La Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji wa Radio Habari Njema katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku leo Ijumaa, juma la 4, kipindi cha kawaida mwaka A wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika waraka kwa Waebrania sura ya 13 aya ya kwanza hadi ya 8, na Injili kama ilivyoandikwa na mwinjili Marko sura ya 6 aya ya 14 hadi aya ya 29. Karibu tusikilize Injili. Mfalme Herode alisikia habari, kwa maana jina lake lilikuwa kutangaa, akasema, Yohane Mbatizaji amefufuka katika wafu, na kwa hiyo nguvu hizi zinatenda kazi ndani yake. Wengine walisema ni Eliya, wengine walisema huyu ni nabii au ni kama mmoja wa manabii. Lakini Herode aliposikia alisema, Yohane niliyemkata kichwa amefufuka. Kwa maana Herode mwenyewe alikuwa ametuma watu akamkamata Yohane akamfunga gerezani kwa ajili ya Herodia mkewe Filipo nduguye, kwa kuwa amemwoa. Kwa sababu Yohane alimwambia Herode, si halali kwako kuwa na mke wa nduguyo. Naye yule Herodia akawa akimvizia, akataka kumua asipate. Maana Herode alimwogopa Yohane, akimjua kuwa ni mtu wa haki, mtakatifu, akamlinda. Na alipokwisha kumsikiliza alifadhaika sana, naye alikuwa akimsikiliza kwa furaha. Hata ilipotokea siku ya kufaa, na Herode sikukuu ya kuzaliwa kwake, alipowafanyia karamu wakubwa wake na majemedari na watu wenye vyeo wa Galilaya, ndipo binti yake yule Herodia alipoingia akacheza, akampendeza Herode na wale walioketi pamoja naye karamuni. Mfalme akamwambia yule kijana, niombe lolote utakalo nitakupa. Akamwapia, lolote utakalo niomba nitakupa, hata nusu ya ufalme wangu. Basi akatoka akamuuliza mamaye, niombe nini? Naye akasema, kichwa cha Yohane Mbatizaji. Mara akaingia kwa haraka mbele ya mfalme akaomba akisema, nataka unipe sasa hivi katika kombe kichwa cha Yohane Mbatizaji. Mfalme akafanya huzuni sana, lakini kwa ajili ya viapo vyake na kwa ajili ya hao walioketi karamuni hakutaka kumkatalia. Mara mfalme akatuma askari akaamuru kuleta kichwa chake. Basi akaenda akamkata kichwa mle gerezani, akakileta kichwa chake katika kombe, akampa yule kijana, na yule kijana akampa mamaye. Wanafunzi wake waliposikia habari, walikwenda wakauchukua mwili wake wakauzika kaburini. Neno la Bwana.
Sifa kwako ee Kristo.
Wapendwa taifa la Mungu, leo nawaalika tutafakari ujumbe unaosema ukweli unaoishi ambao ni Yesu Kristo. Wapendwa taifa la Mungu, tumesikiliza katika Injili kwamba Mfalme Herode anamuua Yohane Mbatizaji ambaye alikuja ulimwenguni kama nabii ili aweze kumshuhudia Yesu Kristo kwa mataifa na kuweza kumuonesha Yesu Kristo kuwa ndiye mwana-kondoo na aichukuae dhambi ya ulimwengu. Yohane Mbatizaji anafanya kazi hiyo, aliyokuwa anapaswa kuja kuifanya hapa ulimwenguni, kazi ambayo alipaswa aifanye. Lakini pia Yohane Mbatizaji anatangaza ukweli, anaongea ukweli juu ya ndoa ya Herode na Herodia aliyekuwa mke wa kaka yake Filipo, kama tulivyosikia katika Injili. Wapendwa ndugu zangu, Herode alimuua Yohane Mbatizaji kwa sababu Yohane Mbatizaji alisema ukweli. Herode anamuua Yohane kwa sababu ya viapo vyake alivyoviweka kwa huyu kijana wa Herodia, na kwa sababu hiyo, kwa sababu ya viapo alivyoviweka, analazimika kumuua Yohane Mbatizaji nje ya mapenzi yake mwenyewe, kwa sababu yeye alikuwa akifurahia mafundisho ya Yohane Mbatizaji. Wapendwa taifa la Mungu, ukweli haufi, ukweli hauuawi. Tunaweza tukajitahidi kuwaua watu au kuwaumiza watu wanaojitolea kusema ukweli au wanaoamua kutuambia ukweli juu ya maisha yetu, lakini kwa hakika ukweli unaishi kwa wenyewe. Yesu Kristo kutangaza habari za ufalme wa Mungu zinamfikia Herode, naye anashangaa kwamba Yohane Mbatizaji nilikwisha muua, nani huyo anayetangaza tena na ninayesikia habari juu yake? Wapendwa taifa la Mungu, Yesu mwenyewe anajitambulisha kuwa ndiye njia, kweli na uzima. Sisi sote tunapaswa kuiga kwake, kumfuata yeye, kuchukua nguvu kwake na kuongozwa na Roho wake. Tuongozwe na Roho wa Kristo ambaye ni Roho Mtakatifu katika kuutangaza ukweli na kuishi ukweli. Na hapo tutamtangaza Kristo bila woga kama ambavyo Yohane Mbatizaji alifanya. Na hata hivyo hatutaweka viapo ambavyo vitatufunga na kutenda kinyume cha mapenzi ya Mungu kama ambavyo Herode aliweka kiapo kwa mwanae huyu ambaye baadaye alilazimika kuua kwa ajili ya kiapo chake ili kutimiza kiapo alichomwapia kijana huyu. Mambo ambayo yanaweza yakatusababisha tushindwe kusema ukweli au kuongozwa na Roho Mtakatifu, mojawapo ni hofu. Hofu, tunaweza tukawa na mawazo kwamba tutakaposema tutapata madhara fulani, tutachukiwa na watu fulani, au tutauawa, au tutapoteza marafiki zetu, au tutakuwa na athari mbalimbali za kimwili. Lakini ndugu zangu, tuendelee kuwa na imani na kumtumainia Yesu Kristo peke yake, ambaye yeye anatutia nguvu siku zote katika maisha yetu, na hata hivyo anatufundisha njia njema ambayo itatusaidia kufanikisha yote. Na basi tujikite katika sala, matendo mema ambayo siku zote yatatuimarisha na kututia nguvu katika kazi ya kutangaza ukweli kama ambavyo Yohane Mbatizaji alifanya. Na kushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frater Nestori Konstantini Kienze wa shirika la Wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele amina.
Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani,